Mheshimiwa Miraji Mtaturu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuweza kuchangia hotuba ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo iko mbele yetu. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uzima na kuweza kuwepo hapa leo asubuhi kwa ajili ya mchango wa kutoa katika maendeleo ya taifa letu. Lakini pili, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuanza vizuri na kutoa mwelekeo wa taifa letu ambayo ni hivi karibuni tumeondokewa na rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, mwana mapinduzi wa kweli, mzalendo na anaipenda nchi yake. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wasilisho lake aliyotoa jana, lakini nimpongeze yeye pamoja na wasaidizi wake wote kwa kazi nzuri wanaoifanya katika kuratibu shughuli za serikali. Kama ambavyo tunajua wao ndio waratibu wa shughuli za serikali kwa ujumla wake, wizara zote wanazisimamia wao. Nimpongeze sana mama yangu Jenista Mhagama pamoja na manaibu waziri ambao wako katika ofisi hiyo kwa kazi nzuri wanaoifanya. Lakini ni pamoja na pongezi hizo, nichukue nafasi hii kupongeza kwa kazi kubwa iliyofanyika katika kipindi kilichopita. Taarifa tuliyosomewa hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu inaonyesha wazi kwamba serikali ina dhamira ya dhati katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Tumeona huduma za kijamii ambazo zimetajwa hapa zimefanyika katika kipindi kilichopita. Tumeona pia barabara, miundombinu kwa maana miundombinu, lakini tumeona maeneo ya elimu, umeme pamoja na usafirishaji ikiwemo na utalii. Kazi imefanyika kubwa katika kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele. Lakini maeneo haya Mheshimiwa, ni pamoja na maeneo ya miradi ya kielelezo, miradi mikubwa ambayo imeanzishwa katika kipindi kilichopita ikiwemo SGR, ununuzi wa ndege, uboreshaji wa shirika letu pamoja na umeme wa mto Rufiji. Kwa hakika hii ni misingi mikubwa ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Uchumi wetu lazima uimarishwe kupitia mambo kama haya makubwa. Kwa leo hii ukisikia mtu anabeza juhudi zilizofanywa na serikali katika muda huu, mtu huyo hajui maana ya maendeleo. Watu hawa sometimes wanakuta wanalalamika kwamba serikali haijaweka mipango mizuri. Tukija kutekeleza wao wanarudi wanageuka kuanza kuilaumu serikali. Naomba mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusonge mbele, na kama ulivyotuambia jana, miradi yote itekelezwe iliyoanzishwa na serikali ambayo inaweza kuleta matumaini makubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Tusirudi nyuma kwa sababu tumejipanga vizuri. Leo tunajivunia tumefikia uchumi wa kati, au kufika uchumi wa kati bila kuweka mipango kama hii. Leo hii tunapunguza gharama za usafirishaji kwa kujenga barabara nzuri. Leo tunahakikisha tuna shirika letu la ndege wenyewe na ndege zetu tunaambiwa sasa zitafika 12. Ni shirika au nchi kitakuwa ina uwezo wa kuwa na usafirishaji na kuvutia watalii katika nchi yetu. Mwisho wa siku tutaweza kuongeza fedha za kigeni na kuweza kuongeza uwezo wa serikali kuhudumia wananchi wake. Kwa hiyo kwenye hili Mheshimiwa Waziri Mkuu nimpongeze sana, na naomba niseme tu sisi wabunge tuunge mkono serikali yetu katika kazi nzuri inayofanyika. Lakini nikieleza hivi, haya ni maono ya viongozi wetu, lakini maono ya viongozi wetu pia yanasimamiwa na ilani bora kabisa ya Chama cha Mapinduzi ambayo imepanga mipango na imetafsiriwa vizuri sana katika dira ya maendeleo pamoja na mpango wa maendeleo wa miaka mitano mitano. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba maendeleo haya yanayofanyika yanaenda kulenga kumkomboa Mtanzania. Lakini katika maendeleo haya yaliyofanyika, Mheshimiwa Naibu Spika, huwezi kuondoa viongozi walioshiriki kwa muda wao katika kuhakikisha kwamba wanaisaidia nchi hii. Legacy ambayo imewekwa katika nchi hii, Mwenyezi Mungu amemtanguliza mbele ya haki Rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hatutamsahau kwa kazi kubwa aliyofanya katika nchi yetu. Na ndio maana kama bunge tuliazimia kwa pamoja kumpongeza na kutambua juhudi zake. Kumtambua juhudi zake Dr. John Pombe Magufuli ni kuwafanya wakina Dr. John Pombe Magufuli wengine waendelee kufanya kazi kama alivyofanya yeye. Kwa sisi tuwe na wivu wa kuona mtu aliyefanya kazi vizuri. Mapungufu madogo madogo, kila mmoja hapa ana mapungufu yake, inawezekana, lakini kwa yale mengi aliyofanya mazuri lazima tumuenzi na kumpongeza sana na kumuunga mkono katika mambo haya. Mfano mdogo, alikuwa ni jasiri katika kupambana na vita ya majangili wa Tembo. Nyinyi wote mnajua Miaka ya nyuma tulikuwa na tatizo kubwa la majangili wa tembo. Tulikuwa na tembo karibia 109,000 miaka nyuma 2014. Lakini leo tembo walipungua mpaka kufikia 43,000. Lakini leo kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa na wenzetu wa maliasili, leo tunafikisha tembo 60,000 wanafika katika nchi yetu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tumeweza kusimamia vizuri kazi ambayo tumeachiwa rasilimali au maliasili tuliyoachiwa na nchi yetu. Kwa hiyo mimi nikuombeni sana mheshimiwa, twende kifua mbele. Kazi inayofanyika ni nzuri, tusibabaishwe na kelele za pembeni. Sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha Tanzania inasonga mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hili la utalii mafanikio yake yameonekana. Leo hii tunavyoongea hapa tumeongeza kuvutia watalii. Mwaka 2015 watalii 1,137,000, kufikia 2019 tumeongeza watalii wamefika 1,527,000. Maana yake ni kwamba kupitia vivutio vyetu tumeongeza watalii kiasi hicho kuja katika nchi yetu. Lakini zaidi ya hapo tumeongeza fedha kama ambavyo ametuambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kufikia 2015 tuliongeza watalii, fedha dola bilioni 1.9 ziliongezwa katika utalii. Lakini kufikia hii mwaka 2019 tuliongeza fedha za kigeni bilioni 2.6 ambazo zinaenda kuongeza uwezo wa serikali wa kutoa huduma za kijamii katika nchi yetu. Fanyika kubwa ni nzuri, niwaombe sana wenzetu wa maliasili Tanzania, lazima tuongeze nguvu katika maliasili kwa sababu ndipo tunapata fedha nyingi za kigeni. Leo hii tumesema Simba wamesema visit Tanzania. Mimi naomba niongeze tena niseme visit Tanzania, the land of Kilimanjaro, Serengeti and Zanzibar, ili iweze kuvutia zaidi tunapoenda kwenye ile robo finali, ili dunia nzima ione kwamba tuna vivutio vikubwa vya Serengeti, Zanzibar ni sehemu nzuri ya kupumzika pamoja na maeneo mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee kupongeza kazi nzuri iliyofanyika, lakini naomba nikuhakikishie kwamba Watanzania wanajua kazi nzuri inayofanywa na serikali ya CCM pamoja na viongozi wake.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.